Jua tu MC Madrex, niko hapa, niko na boy fulani mwenye pia na trend sana, anaitwa Almasio. So tuko naye hapa hivi bana, ma questions zimekuwa zikiulizwa ulizwa, wanataka kujua umeenda wapi. So Almasio, hebu salimia wafuasi wako kwanza.
Okay, all good papri man. Almasi all the way from KGT. Mimi ndio ule msanii wenu ambaye mliweza kumwangalia kwa song yenye inaitwa You. Tukiwa na Makizoki na tuko hapa na brother yangu.
Yo yo, asante sana. So watu wangu venye amewaambia tu anaitwa Almasio, na tungependa kujua bana, You imetrend sana na unajua wasee wanadaisha video. So video umefikishana wapi bana?
Oh, kwa video naweza nikasema kuwa tuliweza tukapanga mikakati mimi na msanii wenzangu Mark, tukaona hivi tuifanye katika likizo ambayo tutakuja hapa nyumbani. So mambo hivi haijakuwa shwari sana, manake mara kidogo tuko shuleni, mara kidogo tuko nyumbani. Tumeweza tu kupata muda mgumu, lakini ipo njiani ya kuja.
So njiani ya kumaanisha tutarajie kitu kama wiki ngapi hivi ama miezi?
Siwezi nikaahidi watu, manake unajua sasa hivi tuna compete na muda, eh? Muda ndio tatizo, lakini tukipata tu hivi basi na kila kitu itakuwa shwari.
Fiti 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 fiti. So unajua hivi tu bana, wewe ushaenda juu, wasee wako hapa nje bana, wanatamani kukuwa mtu kama wewe, hmm? Na tuko na wasee wengi sana pale kwa DM yangu, watu wananiuliza bana, ni aje tunaweza pataje collab na Almasio? So unaweza semaje hivi?
Oh, mi katika hilo mi sina tatizo kabisa. Unajua mi niko tayari kufanya kazi na mtu wote, eh? As long as atakuwa amejitokea kufanya kazi na mimi, kila kitu itakuwa shwari. Mi sina tatizo mimi.
Okay, fiti fiti. Na sasa bwana Almasio, kwa kufanya kolabo unatumianga pesa, yani mtu anakupea pesa kwanza ndo ufanye na yeye ama inakuanga aje? Unafanya tu bure hivyo ama?
Unajua mi saizi siwezi nikasema kuwa nishapandisha mkataba sana. So mi sasa hivi mi nafanya chochote ambacho nafanya tu bure mi. Mi sitaki kuchaji mtu, labda tuseme mi ndio nifanya na mtu tuseme ako juu sana kwangu, ndio labda anaweza akanichaji mimi, lakini mi nikifanya na mtu mi nafanya bure bila shida.
Sasa fiti fiti, wase wangu mnamtazama hivi bana, amesema kolabo ni bure. So kama uko pale na unahitaji kolabo na umse, DM tu hapo, fika hapo hivyo muulize maswali mingi mingi, usikie anasemaje. Na Almasio, sasa umesema bado kuna masong bado zinakuja tarajia ama juu tunaona bana umenyamaza ba.
Yeah. Yaani kabisa babu, mimi naweza kusema kuwa nimenyamaza, lakini sikupenda kwangu saizi, eh. Unajua hiyo jambo la mtihani bana pia kunikabakaba mwenzio, lakini ninachotaka kuahidi watazamaji haswa mashabiki wangu, hapo mnamo tarehe 25 mwezi wa 6 hapo hivi nitakuwa kabisa dhabiti, kila kitu itakuwa shwari, nitakuwa naongezea vibao vimoto moto, eh. Yaani kwangu mtakuwa mnapata raha kabisa, eh.
Fiti fiti. So Almasio, tukiuliza tena swali tena ingine, umeipanga show yani ama bado, na unaonaje hapo hivyo mambo na mashow juu watu wanahitaji kuja kwa show zako?
Oh, kwa show unajua mi sana sana naweza kusema ukweli, mi show zangu huwa nikisema nahitaji show napiga kule majuu. So unajua kuna wakati fulani niliingiza show kule juu nikaambiwa aje tafanya hivyo kuja, alafu acha kwanza waongee na wakurugenzi wa huko, wakishamaliza watanipatia feedback. So unajua wakanipatia feedback, lakini hiyo time nilikuwa nimechelewa bana, nilikuwa inabidi kurudi shuleni, so show ilikuwa imegonga chini. Alafu pia kutokana na uhaba katika muziki pia unajua unafaa kuwa na muziki mingi sana ya kupresent, eh. Na sasa hizi mimi sijatoa muziki nyingi sana, eh. Sasa itabidi tu nimecheza chini hadi wakati ule ambao nataka kutoa albamu yangu mpya, na itakuwa vyema sana, nitakuwa nacheza show vizuri.
Kabla tufikie hiyo albamu yako mpya, tungependa kuuliza kufanya show, umeifanya show mahali popote na unachukua pesa ngapi hivi, na ukialikwa unaweza enda ama juu watu wengi sana wasanii, unaweza pata pale wamebandika maposta nani nani anakuja, lakini ikifika hiyo time haumpati pale, unapata tu watu wake.
Naam. Naam. Okay, the only thing which I can say there is that for now, let me say, I'm still in this stage of beginning, you see. So saizi mi, yani mi, sana yangu ambayo narenda kwa watu mi, Yaani nafanya tu hiyo pongezi kwa mafans. Saizi bado tu as long as tu fare itakuwa imetakiwa over hapo hivi, alafu hizo refreshment, mi tu nacheza muziki wangu tu hapo hivi, alafu mi sioni kama naweza hitaji kulipwa pesa mingi mi saizi, asihitaji bado, sihitaji. Nafanya tu kwa moyo wangu, yani nataka bado nijiuze, unaona hiyo?
Sawa sawa. Na tena tukiuliza bana, Almasio, unajua kwa mambo na makolabo bana, watu wengi wanasema nimesikia huku na huku bana, Almasio anataka kupanga kolabo nyingine kali. So uko hapa hivi, mimi sitakuguzia anything kuhusu hiyo kolabo yako. Mimi nataka tu tuambie ni kolabo gani na inakuja siku gani, juu watu wanaitarajia hapa nje bana.
Oh. Jamani, unajua saa tunasema kweli umbea ushaenea, ushaenea, ushaenea kama janga la corona basi.
Yeah.
Haya, ni hivi, mi niko na kolabo fulani na binti mmoja, sijui kama unamtambua Tina Brown.
Anamtambua.
Sasa huyo niliweza kumwomba kolabo pia naye, yani hakunikataza yani. Aliniambia saizi bado yuko committed, but then kitu March hivi atanipa kolabo. Na pia mimi nikasema March hivi bana, mimi nitakuwa nafanyaje? Niko shuleni, si ndio? Saa kitu Mei hivi itakuwa imekuwa shwari. So mi kapo hapo Mei kabisa itabidi nimefanya collab na yeye. Na kufuatia mradi mwingine hapo ninaye, huenda ikaenda shwari basi italeta manufaa katika hii kampani yetu haswa ISCO.
Fiti fiti. So wasee bana, watu wangu, nawaambia hapa tulikuwa na Almasio na bado hako tu hapa hivi bana. Almasio, unaweza kutupea social handles zako, unapatikana aje mtu akitaka kupata nyimbo zako maybe ya ku-DM pale kibiashara hivi, unapatikana wapi?
Okay. Okay, kibiashara mi ukienda pale Facebook unitafuta Almasia utanipata. Alafu pale Instagram pia ukinitafuta Almasia utanipata. Popote pale hivi namba ya YouTube pia niko hivyo.
Hadi YouTube hivyo.
Sasa unajua kila pale utanipata kwa social media.
So watu wangu bana, tulikuwa na Almasio hapo hivyo na amewaambia social media zake. So naweza waambia tu continue kusubscribe na vitu zinakuja. Umesikia venye amesema. Asanteni sana.
Nawapenda sana.